Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media, and my name is Jackson 254, and with me here is
I'm the Ivano TV. Welcome.
I'm Passive TV. Welcome.
Now, ladies and gentlemen, we thank all of you ladies for being with us today. And guys, today's show is going to be fire, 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 guys. Kila siku, kila siku tunapokea habari mpya mpya, na tulisema tutakuwa tunawa inform pindi tu wakati hizi story zinatokea. Na hii story nataka Ivano aweze kuwaelezea so that tuchukulie hapo. Karibu sana Ivano.
Thank you so much, my brother. Okay, guys, habari za hivi karibuni, yani news reaching our desk. Kuna hii story yenye imetokea jana, lakini hatungeweza kuiweka jana kwa sababu jana tumekuwa na mambo mingi, pia nyinyi mumeona, hata hatukuwa tunapumzika. Tunapaswa kufanya hizi kazi za Waarabu, we have to update you, you know. So kuna huyu pastor wa Mukuru kwa Njenga, najua watu wanaona kila mahali story imetrend, eh? TikTok, lakini iko nini imetrend Twitter sana sana. Kuna huyu pastor anaitwa Pastor Muriithi na huyu na Mkisii wa 61 years, na hii church yao, hii church ya Muriithi, ngojeni tu niwakonfamia hapa vile inajiita guys, I'm sorry, oh my God. Hii huyu Mkisii inasemekana alitoka Kisii, amekuwa kwa hiyo nyumba ya huyo pastor. Hii church inaitwa Only Believers Church of God, Power of the Holy Spirit. Sijui kama mnaweza ona inajiita.
Yeah.
Haya.
Sasa hii church inajiita Power of the Holy Spirit. Bishop wa hiyo church anafahamika kama Muriithi, Bishop Muriithi, na watu wa hiyo kijiji wao wanajua yeye ni bishop na wamesema wanampenda sana mpaka hii kitendo ikatetemesha dunia mzima. By the way, kila mahali kumetetemeka guys, we. Sasa huyu ni mimi, unajua sijui mwanamke wa 61 years anatoshana aje. Huyu ni mwanamke wa 61 years na Kisii, na alikuwa ametoka Kisii mwezi wa saba date 23. Date 23 ndio alitoka huko Kisii, na msichana wake anakaa Nairobi, na msichana wake anaendanga ile church. Yeye ni mshirika wa Holy of Holy Spirit whatever, wa anaendanga hiyo church ya Pastor Muriithi. Sasa mama ya huyu msichana amekuwa mgonjwa. So vile amekuwa mgonjwa, yeye amekuwa akisema hataki kwenda hospitali kwa sababu alipelekwa hospitali na ikasemekana lazima afanyiwe surgery. Ladies and gentlemen, huyu mama amesema hataki kwenda hospitali. Najua wengi wenu mumeona hii video pale Citizen na KTN, but kuna wafuasi wetu wenye hawajaona hii video, ndio maana tumekuja tena tukairudia juu jana hatungeweza kuifanya. So huyu mshushu akafika kwa hiyo nyumba ya pasta, akakaa kwa nyumba ya pasta for one week akifanyiwa kitu inaitwa deliverance na huyo Pastor Muriithi. So wakakaa hapo for one week. Siku ya nane wakakaa hapo for 7 days. Sasa siku ya nane ndio watu wanasikia maduru hapo kwa nyumba ya pasta. Watu kwenda kwa nyumba ya pasta, my friend, wamepata Pastor Muriithi ameingia kwa siku ya 61 years old lady. Akaingia kwa simu tu, akaingiza mkono hivi, akatoka na maintestine na manyama. Ndio sasa huyo mama akapiga duru, akapata nguvu, akapiga duru, ni kama tu ni Mungu ametokea from nowhere. Ndio sasa watu wakauliza ni nini? Ndio sasa mumama mmoja akatokelezea hapo. Mumama kutoka hapo akaenda kuangalia kwa nyumba ya pasta, akapata kwa floor kumejaa damu kabisa na maintestine ziko hapo, mavitu zinakaa sijui hivi hivi ziko hapo. So pastor anaulizwa kuna ndoo ndio imewekwa hizo mavitu zinakaa manyama manyama. So pastor akaulizwa, aya, kwani hii damu yote mmetoa kwake? Pastor anasema hapana, hii ni maji tu, ni maji tu nilikuwa napanguza hapa, hii si kitu kingine. Na watu wanaona kwa kweli ni damu. Yaani huyo bishop ako na ile nguvu ilikuwa na Mackenzie. Yaani ye haoni kama amefanya kitu mbaya. How dare are you guys, unaingisha mkono unaingisha mpaka unaenda na ni simu tu, unatoka na manyama, eh? Na imagine mumama after sasa huyo mama mwenye amekuja kuangalia ni nini wanapiga duru, si amechukua video, akachukua huyo Mkisii kama amelala, anamuuliza unataka upelekwe hospitali? Huyo mama unasikia tu akisema gaki yaya yaya gaki yaya, yani anasema aki hapana, hapana, msinipeleke hospitali. Guys, mimi nimeshtuka unajua mimi jana ndio niliona kwa Citizen. Kidogo kidogo Jackson akanitumia video. Kidogo kidogo best yangu mwingine Mkisii ndio anaitwa Felcia Mora akanitumia hiyo video. Kidogo kidogo mwingine anaitwa Shakila akanitumia video. Sasa mimi sikuwa nashikanisha vizuri. We my friend, mimi nawauliza hiyo ni deliverance ya aina gani? Kwani hizi unajua nilikuwa nikienda Facebook naona another Shakahola in Mukuru kwa Njenga. Nikienda TikTok another Mackenzie in Mukuru kwa Njenga. Naona Pastor Mackenzie come for your brother here in Njenga. Ah, mi najiuliza kwani kuna nini? Sasa ndio nimekaa chini nikafuatilia my friend, tunaelekea wapi? Kwani tuko end time mama? Imagine mtu anatoka Kisii kukuja kufanyiwa hiyo deliverance ati anatolewa nini, na pastor ako nini, ako hivi tu, yeye hata ashtuki, anasema nilikuwa namfanyia deliverance, eh? Ai, we.
Oh my God, guys, mi nimestuka. Yani nimeona hiyo video nikastuka. How dare, yani mtu anatoa mtu maini, yani karai imejaa damu, bucket imewekwa hapo imejaa damu, na yeye mwenyewe ako na nguvu mpaka ya kusema ati alikuwa anaosha nyumba, na ukweli inaonekana ni damu iko hapo. Oh my God, hao watu sasa hivi wanaitwa, sijui ni mapasta wa wapi, sijui wametokelezea wapi. Unaona, Shakahola. For sure it's the high time sasa mtu ajijue. Yaani mtu anakuja anachukua mamake anamtoa mahali alikuwa anamleta ati ameleta afanyiwe deliverance. Yaani hiyo ni kitu I can't imagine mtu anaigiza mkono kwa simu tu hivi na anatoka na nyama. Yaani hata sijui hiyo ni it's devil himself. Yaani ndio tu anaweza fanya hivyo. Hakuna mtu mwenye ako normal anaweza fanya kitu kama. Na ni mama, Na huyu si daktari, ni mhubiri, Mtumishi wa Mungu ameletewa mtu, sisi tumezoea zile za watu kuombewa wanaanguka, lakini sasa hii sijui sasa ni gani tena. Huyu sasa na Mackenzie, they are just the same, hawana tofauti yake. We, yani hiyo video imestua the whole world, guys. We Jackson.
You know guys, hii ni maajabu. Hata mimi sijui nitawaambia nini. Hii ni maajabu, na ndio kwa maana Mungu amekasirika na ameona ajifanyie revenge yeye mwenyewe, kwa sababu ninyi wa Kenya mumeingiwa na kitu inaitwa don't judge. Even in this case, if you look at on the comment section, people, they are saying please don't judge. You know, even na unaona beshen imejaa mara, imejaa kila kitu, damu imejaa kwa mandoo, lakini Wakenya wanasema please don't judge because judgment is for God. Who are you to judge them? Who are you to judge him? Unaona, that's why nilikuwa nakuelezea na waambia, my dear, huyu pastor inasemekana huyu mama ni ajuza na alikuwa anamfanyia deliverance na kanisa yake inajiita Only God's Believers.
Only God's believers. If you are not a believer, hauko supposed hata kukaribia hiyo kanisa. You have to believe first for you to go there. So lazima ukuwe na imani kubwa sana. Alafu tena baada ya kufika pale, alikuwa anamfanyia special deliverance. Nasikia ni madam mwenye alikuwa amekaa hapo for quite some time. Akamuingiza mkono nyuma kwa shimo, akaingia na akaenda akashika hizo mara za ndani, akazinyokua, akatoka nazo. Zinajua venye zinatokanga hivi, akazivuta zote, akazivuta, akiweka kwa besheni, akazibeba zote, aka make sure ametoa mpaka mahoni nini, kila kitu, kaigakio, kila kitu kwa tumbo anaekelea pale. Sasa mama hizo nduru aliyochungu alikuwa anasikia nduru yenye alikuwa anapigwa, watu walikuja before yani akate roho, unaona, wakakuja wakakuta mama anapiga nduru, anasema tu ng'aki ng'aki ng'aki, nikana kikone Mkisii, eh? I think ni Mkisii. Ng'aki kibono yaya, ng'aki ng'aki kibono akibono ya kibono bantu ochande bwana abantu aba bantu nya abantu aba oh hivyo. Sasa ndio watu wakauliza pastor, unafanya nini? Akasema haina shida, hii ni kitu kidogo, don't worry, hii is not normal, hii nilikuwa naosha tu nyumba. So mimi wa Kenya, nyinyi na ujinga yenyu, nyinyi mmemaliza hii Kenya kabisa. Ignorance imefanya hata Kenya saa hii mahali inaelekea si mahali pazuri because of you people. Don't judge, don't judge. Okay, I'm not judging.
Yeah, and guys, apart from don't judge, kuna hii ingine ati don't touch the anointed one. Eh? So because Mackenzie was a pastor and she was caught red-handed, we are not supposed to touch the anointed one. Eh? So just because ati Bishop Kavwele Junior amepatikana akiwa na mamake wakifanya tabia mbaya, we are not supposed to touch him because he is the anointed one. Just because Joseph Kariuki was found with hizo madawa za Viagra, just because he was found with a Viagra, we are not supposed to mention that there was a Viagra aside, because he is the chosen one. Eh? We are not perfect. And let me tell you something. Each and every person, as long as you were born under the sun, as long as you are living in this planet Earth, hata kama you are living in planet Mercury, planet Neptune, wherever planet, my friend, lazima siku yako ya kuhukumiwa itafika na kila mtu, you will be judged accordingly. Sisi, we are not judging, we are just bringing you to the table what really happened. Kwa sababu kuna najua wengi watasema we tumeona Citizen, but our fans kuna wengine hawajaona, wenye wanatufollow, wenye wanafollow Passive TV hawajaona, wenye wanafollow Jackson 254 hawajaona hiyo scandal. Ndio maana tumeona tuwaletee hapa. At least mujue makanisa zingine zenye munaenda. Kanisa kama ujui, my friend, wachana nayo. Niambie wale watu wenye walikuwa wanaenda kwa church ya Pastor Mackenzie hawakuwa wanajua. Aya, niambie huyo alikuwa ni mtu mgonjwa wa 61 years old anaenda kufanyiwa deliverance simply because anaogopa kwenda kufanyiwa surgery, anaogopa kwenda hospitali. Unaona yamemkuta. Ndio maana we are here to talk about it. At least you guys tomorrow you will not fall into that the same trap. Ndio maana tunaiongelelea guys, msione kama tunaongelelea kwa ubaya. Ndio maana kesho ukisikia ati church ya Murithi, ukisikia Njenga kuna church ya Murithi yenye inafanyia watu deliverance wanapona, yenye inaitwa Only Believers Church of God, eh? Ati Power of the Holy Spirit. Ndio ukisikia hiyo jina, you run for your safety. This is why we are here, just to give you warning, not to go to that church. Don't go to churches zenye ujui. Don't trust any pastors. Mapasta siku hizi kwanza wamejaa TikTok pale. Mpasta mzima, I'm sorry to say this, unampata akisema tap tap the screen, tap tap the screen.
Follow my top gifter, follow my top gifter, guys. Let's go, let's go, let's go. Share this live, share this. Na ni mapasta unasikia wakisema, ninasikia nikiambiwa kuna huyu dem mwenye anafanya kazi Saudi Arabia, anatumianga mama yake pesa, aliachia watoto wake bwanake. Tafadhali kama ni wewe panda kwa guest. Guys, tap tap the screen tusiangushe. Tap, follow my top. Huyo pastor kweli huwa anahubiri saa ngapi? Huwa anashiriki na washirika wake saa ngapi? My friend, let me tell you something. Mimi church yangu yenye naendanga ni AIC Pipeline. Hiyo church mnaijua ya Bishop Mulwa, na Bishop Mulwa ndio anasimamia AIC zote Kenya. Na guys, wacheni niwaambie, huyo pastor sijawahi muona kwa TikTok, sijawahi muona hata yuko kwa WhatsApp, na ako na simu smartphone. Aingiangi, na hata sijui ni kwa nini. Kwanza nikienda ni nini nitaenda kumuuliza nikienda Kenya. So guys, let us know what you think about these incidents at the comment section. Let's have some conversation at the comment section, guys. Share your opinion. Na kama kweli tunakosea, usiogope kutuambia kwa kweli hapa Jackson umekosea. Hakuendangi hivyo. Yes, we are not going to touch the anointed one. Unajivalia mbuzi yako, unajivalia di. Hey.
Well, sisi like we don't judge, but ni kuongea. Unaona, unajua saa hizi kuna mtu amekaa mahali and anaongea about passing. Unaona, siwezi mkataza aongee, cause kuna kitu anasema, and as we are here at least tunaongea, na most of the time tukiongea vitu kama hizi we don't like always focus on the negative side. Tunasemanga sio ni negative, tumeona hivyo. What is the positive side? Umesoma nini? Hiyo kitu imehappen, what have you learned? Na hii ndio kitu yenye inafanya sana kushare hizi stories. Umesoma nini? Si hapo umesoma, usiende kutrust sana watu, cause unaona huyu alikuwa ameenda, maybe angeenda hosi angetibiwa, but sasa ameamini ule pastor ati ameenda deliverance. Who can do that? Who can do that? Anaingiza mkono. Hakuna mtu anaweza fanya hivyo. Kwa hivyo huu ni mtu ako na ushetani ndani yake, yani sijui ni nini imemuingia. Na mtu unaenda unamtrust. Saa hizi usiende usitrust watu sana. Mungu, sisi tumeambiwa tuombange like our Father who art in heaven. Usiseme ati utaenda kuambia pastor wenu, oh, niombee, niko na mashida, niko na nini. Jifunze kujiombea, Jifunze kujitetea kwa Mungu. Maombi yako itafika haraka kuliko huo pastor. Unaona? Hata kama hutaweza kuomba, try to pray our Father who art in heaven. Hiyo ndio ile ombi tuliachiwa na Mungu. So guys, we are not here to judge, but we are here to make good out of the things that are happening out there. Yeah. So guys, sisi tunawapenda sana, and venye wenzangu wamesema, at least share your thoughts in the comment section na tutafurahia sana. Yeah guys, tunawapenda.
Yes guys, thank you, thank you, thank you, Lucy Daniel. To me, what I can say guys ni kwamba I am not judging that pastor. He knew what he was doing. Ni vile tu nyinyi mlimfumania kabla hajamaliza. Intention yake ilikuwa ni kutoa hizo mara azitibu, and then akishazitibu alafu azirudishe. So alafu bahati mbaya huyu mama akawa anapiga, okay, ni uchungu, ni uchungu, lakini sasa ni kama sasa vile sisi wanaume huwa tunatahiri, ni uchungu wakati unakatwa, but sasa ukatangwi ati ukufe ama uharibiwe, hapana, unakatangwa ndio ikuwe mzuri zaidi. So hivyo ndio alikuwa anafanya, alikuwa anatoa azitibu alafu azirudishe. Sasa nyinyi mlikuja kama process haijaisha, na ndio alijaribu kuelezea hakuna shida, ndio tulikuwa tunajaribu kushughulikia yeye, but nyinyi hamkuamini. Nyinyi mliona tu damu na mkaona mara kwa besheni na mkaassume sasa huyu ni muuaji. Unaona? So please, so guys, please don't judge.
Anaua.
Don't judge please. Hamjui kama ni muuaji ama sio muuaji. So guys, don't judge.
Let us leave judgment to God. Yeah, huyo pastor ana deserve kupatiwa second chance because anajua ni kwa nini alikuwa anafanya hivyo, na maybe alikuwa na authority pia kutoka kwa Mungu as they say, sababu nasikia only believers, hiyo church ni ya the only believers. Now you see people who are commenting their bad words are non-believers and they, you know. So guys, mimi sina mengi, ni haya tu machache guys. Kuna mtu mwingine ako na kitu ya kusema ama tumalizie? Okay, hakuna mtu ako na kitu ya kusema guys. Guys, please don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share and to leave a comment. Here with me is the Ivano. You see the beautiful one. Yeah, the Ivano TV. Na pia mnaweza enda pia pale kwa Telegram, tumeweka hapa hivi kwa YouTube, mnaweza enda pale muzione wasichana vile wanafanyiwa na wadosi wao. Kuna picha zenye ni noma noma zenye tunaekanga hapa, tunaziongeleleanga but hatuwezi jiweka hapa kwa sababu tutapoteza channels. So tunaziekanga huko. Go to the Ivano TV on the Telegram, join the group and watch anything you want there. Unaona? And then we have Lucy Daniel. Yes, she has two channels. One is called the Lucy Daniels channel and the other one is Passive TV. And me, the one and only Jackson 254, Mr. Ongoja kidogo. Until next time guys, mwah, tunawapenda sana.
Bye bye.
Okay, bye.